Yes, hivi ndivyo ambavyo Rolls Royce ndinga ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba ndivyo anavyoingia, na kama mnavyomuona kwenye ndinga yule ni yeye Simba Diamond Platnumz akiwa na Mbosso Khan Mshedede katika ndinga hii kama ambavyo huko unaona, lakini kwa ndani kabisa namuona D-Voice akiwa amekaa kwa ndani kabisa amekaa D-Voice. Yes, D-Voice yule pale kwa ndani. Lakini pia baada ya kumuona D-Voice kwa mbele unamuona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa lakini pia hapa yuko Jamari ya pili, ndinga hii ya pili. Hii ni Simba mbili, ambapo hii ni Simba 2 ambapo yuko unamuona Jamari ya pili, lakini pia yuko na Mozee Yoba dancer wa Diamond Platnumz. Wakati huo hapa yuko Simba mnyama Diamond Platnumz pamoja na Mbosso ambaye anaendesha ni Diamond Platnumz mwenyewe lakini kwa mbali Mbosso ndiye ambaye amegeuka kwa videographer siku ya leo, kama ambavyo huko unashuhudia. Hivi ndivyo ambavyo, yes, huyo ndo mnyama Simba Diamond Platnumz, na hivi ndivyo ambavyo yuko kwenye ndinga lake Rolls Royce. Hivi ndivyo ambavyo ana drive ndinga yake Rolls Royce akiwa anakuja kuingia katika kumvalisha cheni, akiwa anakuja kumvalisha cheni msanii wake mpya D-Voice ambaye siku ya leo ndipo anamvalisha cheni. Yes, hii ni Rolls Royce, gari lake lile ambalo ni la kifahari siku zote wakilifahamu kama hivyo, na hivi ndivyo ambavyo unaona Mbosso Khan Mshedede katika ndinga hiyo, lakini pia Diamond Platnumz Simba mwenyewe akiwa ndo dereva wa ndinga hiyo. Yes, huyo ndo Simba la Masimba Dangote wao wakiita hivyo. Yes, kwenye ndinga yupo Mbosso Khan Mshedede. Chuma Simba. Bana, hii ni Rolls Royce ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo imechorwa Simba, lakini pia tumeona Simba tu kule. Hii ni Simba ambayo haina namba. Gari la Rolls Royce halina Simba 1 wala Simba 2, lenyewe ni Simba tu. Lakini zile V8 zimeandikwa Simba 1, Simba 2, Simba 3 na vitu kama hivyo. Na huyu ni Simba mwenyewe Diamond Platnumz hapa mbele ambaye unamuona, na Mbosso Khan Mshedede mkono wa kulia amekaa ameuchili. Lakini kwa mbali kwa nyuma unamuona D-Voice akiwa anachungulia kidogo. Mwanamuziki mpya wa Wasafi Record Label ambaye amezinduliwa siku ya tarehe 16 na leo akiwa anakuja kuvishwa chain. Amekaa kwenye siti ya nyuma, yuko na mabrother wake, yuko na brothers, yani brother driver ambaye ndio boss wake pia, lakini pia kulia yuko Mbosso Khan Mshedede, mtaalamu kabisa na fundi wa muziki. Na hivi ndivyo ambavyo Nasibu sasa anashuka kwenye ndinga lake la kifahari. Hivi ndivyo ambavyo Nasibu anashuka kwenye gari lake la kifahari. Cheki anavyoshuka mnyama Simba Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Wao wanakuambia ni Simba la Masimba Dangote. Yes. Umma umeganda. Huu ni umma wa watu. Watu hawa ni watu ambao wote wanashuhudia wakitazama namna ambavyo Diamond Platnumz Simba mnyama anashuka hapa katika hafla ya kumvalisha msanii wake cheni. Kama mnavyoona namna ambavyo watu wamemzingira, kila mmoja anataka kumshika, kila mmoja anataka pengine kumuona Simba. Yes, D-Voice naye pia ameshuka. Yani baada tu ya kushuka Diamond Platnumz na D-Voice naye anashuka. Diamond anarudi kwenye ndinga, D-Voice tayari kashashuka yule pale. Ashaanza kuvimba kijana kwa sababu naye kajipata tayari rasmi. Kwa sababu kusaidiwa ndani ya record label ya Wasafi sasa wadogo. So kama ambavyo unaona Starboy anashuka pale. The last born tunaweza tukasema hivyo katika game na pia katika record label ya Wasafi. Ndio huyo hapo. Huyu ni Simba mnyama Diamond Platnumz, na hili ndilo vazi ambalo amepigilia siku ya leo ya utambulisho, amini ya kumvisha cheni Mbosso Khan Mshedede. Yuko D-Voice, yupo pia Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz. Hawa hapa wanyama ndio wanaingia sasa. Ndivyo ambavyo wanaingia zao ndani. Cheki ile buti ambalo amepigilia. Hizo ni buti ambazo wamepigilia. Buti ambazo wamepigilia.
Simba Diamond Platnumz. Hivi ndivyo ambavyo Simba anaingia, Simba mnyama mkali Diamond Platnumz, Simba na Simba Dangote.
Good evening, ladies and gentlemen, we people
Hivi ndivyo ambavyo anaingia na D-Voice. Huyu ni D-Voice, mwanamuziki mpya ambaye katika level ya
We believe in that.